Spotlight.
Karibu.
Asante.
Mzima Phina?
Nzima za kwako?
Pendeza mwenyewe.
Asante.
Mambo ya miwani tukuone. Tukiguza bei ya miwani ndio utatuambia milioni 10 au?
Hapana.
Utakuwa mkweli.
Itakuwa kweli.
Basi hatutaki tena. Anyways, Phina umekuwa ni moja kati ya mdada ambaye hufanya vizuri sana kwa sasa hivi kwa upande mzima wa Vixens. Umeshoot videos nyingi sana.
Thank you.
Imefika hatua inatoka videos, utaona rasta za Phina, utaona bleach ya Pasquiza. Yaani imekuwa inseparable. Tutakuja kuzungumza na Pasquiza baadaye jamani, msiwaze kabisa, tuko nao humu hadi siku ya leo.
Naweza nikavaa miwani yangu?
Tunazungumza nao mengi sana kabisa.
Okay.
Sasa tuambie kwanza. Hivi mpaka sasa hivi kwa kuhesabu unaweza ukakadiria umefanya videos ngapi?
Kwa kukadiria? Labda sijui 50, 30, 40.
50, 30 for this year tu peke yake.
For this year. Zimetoka video nyingi.
Okay.
Zinaweza zikawa 20, 30, 40.
Okay. Na nyingine bado hazijatoka.
Yeah.
Okay, sasa natamani uniambie kwanza ni msanii gani ambaye bado hujafanya naye kazi and you wish to work with?
Tanzania. Hapana.
Ushamaliza. Yeah, nafikiri mmemuona kwenye videos za mablaza, za masista, A-list artist wote wapo mule ndani. Mimi natamani sasa tuje kwenye one of the latest videos. Tuachane kwanza na hao ambao wewe ni dancer wao official kina Nandy na kina Mimi Mars ambao tumeshazama maisha ya kifamilia. Tulikuona kwenye video ya Minawe ya Mocco Genius pamoja na Marioo. How did you get that gig? Kwa sababu nakumbuka ulikuwa ni fresh from graduation kabisa.
Okay. Hiyo siku nilikuwa tu nyumbani like nafanya TikTok. Then nikapiga simu na Omari.
Okay. Okay.
Akanipigia
Omari ni Marioo. Yeah, wakishaanzaga kuwaita wasanii kwa majina yao. Okay.
Akanipigia simu akaniambia, bwana uko wapi? Nikamwambia nipo nyumbani. Akaniambia samahani kwa kuchelewa kukupigia simu, ila tuna shoot video, nilikuwa nataka uwepo.
Okay.
Akaniambia nimeona kuna nywele zako hivi ulikuwa nazo, bado unazo? Nikamwambia yeye. Akaniambia basi sawa, njoo sasa hivi tuko tuna shoot hii Mikocheni. Akaniambia njoo sasa hivi hapa Mikocheni.
Okay.
Oh, hivyo.
Okay.
Yaani it was simple tu.
Kama hivyo tu simu moja.
Kama hivyo nikaenda.
Anyways, kuna watu wengine wanaliagalia kwamba branding na nini ilibidi hapo nikatae kwanza, unajua umenishtukiza na nini. Why was it so easy kwako?
Unakataa kama una kazi, unakataa kama una schedule. Kama huna schedule, yani kwa nini unakataa?
Ndio hapo sasa.
Unajibrand kwa kukataa kazi. Unataka ujibrand kwa kukubali kazi kubwa.
Anyways, sasa hivi unafanya vizuri sana na kumekuwa na dancers wengi.
Thank you.
Tena unafanya vizuri kwenye dancing pamoja na vixen. Yani vyote vinakuwa vina work kwa pamoja, which is a good thing. Unajua hujaluza hata upande mmoja. Tutamani tuambie unawezaje kwenda navyo vitu vyote viwili, yani kuwa dancer at the same time kuwa vixen.
Vixen. Yani sio kitu kigumu lakini sio kitu simple. Maana unakuta kuna video nyingine unatakiwa ufanye kama model, alafu at the same time unatakiwa ufanye kama dancer.
Okay.
Mfano video ya Selemani ya Mbosso. Ile pale mwanzo kabisa niliitwa kama model na tukawa tumeshaanza kushoot.
Okay.
Lakini at the same time nikakuta kwamba tayari nipo kwenye list ya dancers ambao walitakiwa wacheze pia nyimbo hiyo hiyo. Kwa hiyo yani nilifanya kazi mbili kwenye video moja.
Okay. Okay. Na vipi ulilipwa as kazi mbili au moja?
Kama kazi mbili. Kwa sababu niliitwa na watu wawili tofauti.
Ah, basi. Huko katoa, huko katoa. That was a done deal. Ilikuwa ni noma bwana.
Of course.
Ukisikia kuua ndege mmoja kwa jiwe, ndege wawili kwa jiwe moja.
Ndege wawili kwa jiwe moja. Yeah.
Anyways. Ndege mmoja kwa mawe mawili. Anyways, we move. Natamani pia utuambie, ulikuwa chuo, umemaliza juzi kati, umegraduate juzi kati. How hard was it kufanya kazi ya uvixen ambayo unaweza ukapigiwa simu anytime na kuendelea kusoma at the same time?
Chuo sio kama advance. Chuo hamna mtu atakushikia kiboko ingia darasani.
Okay.
Kuna watu wanasoma online. Sio kwamba mimi nilikuwa nasoma online, lakini tu ni mimi nilikuwa ni doja.
Ulichagua njia moja.
Yeah, lakini ikifika muda ambao unatakiwa kabisa, yani this is the important time ya mimi kuwepo chuoni, hata kama nikipiga simu ya kazi siwezi kufanya. Kuna video hata Pasquiza anajua. Yaani kuna muda ambao akinihitaji bwana inatakiwa tu shoot, namwambia kabisa sasa hizi nipo labda kipindi cha mtihani hivyo. Kwa hiyo yani ikifika muda ambao unajua ni muhimu kwa chuo, nilikuwa nabaki chuoni nasoma, lakini hizi siku za kawaida bwana we.
We move.
Yeah.
Kuna kipindi ulikuwa unacheza Samaki Samaki and then you stopped.
Yeah.
So what happened? Is it issues za mambo ya rushwa ya ngono au ni payment au uliona mambo yalikuwa mengi? Ilikuwaje?
Mimi kwa kweli na hizo za rushwa ngono hapana.
Okay.
Issue ni kwamba ni pesa.
Okay.
Kwa sababu unajua kuna muda, yani kadri unavyoendelea kufanya kazi, kadri unavyoendelea kukua, mahitaji yanaongezeka.
Okay.
Familia inakuangalia. Kwa hiyo inafikia tu kipindi pesa inakuwa haitoshi.
Okay.
Kwa hiyo unatakiwa umove kutafuta kazi kubwa ambayo itakidhi mahitaji yako kwa muda huo.
Okay.
Kwa hiyo ni pesa.
Pesa ilikuwa ni shida. Okay, siku moja ulikuwa unalipwa kama shilingi ngapi kama unakumbuka? Ah, tuambie tu. Hicho kishakuwa ex work.
Hata kama kuna watu wengine ambao wanafanya itakuwa kama nachoma.
Ah, wewe sisi tutajuaje kama unalipwa hivyo?
Hapana, siwezi kusema.
Anyways, ngoma baridi. Anyways, lakini pia Phina, for what I know, ulivyoanza ulikuwa ni kama dancer, sio vixen.
Yeah.
Ni nani ambaye alikuconvince kuingia kwenye kuwa vixen na sio dancer? Okay.
Aliniconvince kuingia kwenye vixen. Hivi kwanza kazi ya kwanza nafanya vixen ilikuwa ni ya nani? Hakuna mtu aliniconvince. Nafikiri kazi ya kwanza nafanya kama vixen. Sikumbuki ilikuwa ni kazi ya nani, lakini tu nilipigiwa tu nikaambiwa tena ilikuwa ni vixen ambaye anacheza.
Okay.
Yaani kama ilivyokuwa video ile ya Gidi.
Ah.
Kwa hiyo yani ilikuwa ni simple, ilikuwa sio kama vixen kama vixen. Alafu pia vixen ni kazi rahisi sana kuliko dancing.
Okay.
Kwa sababu vixen utavalishwa, utaelekezwa bwana hapo hapo wewe kaa tu hivi, hapo fanya hivi.
Unajishaua. Okay.
Simple. Lakini dancing you have to practice.
Okay.
Na mkitengeneza choreo mhakikishe wote mnacheza sawa. Kwa hiyo yani
Kwa upande wako vixen ni rahisi zaidi. Lakini vixen unajua wanalalamika kuna scene zinawasumbua zile za kushikashika wakaka vifua, kuwakumbatia, kuna scene zinahitajika mtu mkiss, fanye nini baadhi ya nyimbo.
kwamba
Kwa upande wako hizo hazikupi shida?
sijakutana nazo. Nitakukisi.
Bado.
Lakini ngumu.
Ikitokea sasa kuna hizo scene alafu mpunga ni mzuri kabisa ukiangalia hii ni pesa nzuri.
Sema mbona maigizo wanafanya?
Okay.
Kama yani inakuwa ni kazi.
Okay.
Maigizo lakini ndo.
Anyways, katika kitu ambacho ni ngumu sana ni kukutana na vixen alafu akakwambia niko in a very serious relationship, niko na mtu ambaye we understand each other na nini. Wengi wanasemaga it's complicated. Nafikiri kwa nini ma vixen wengi hawana mahusiano like serious relationships ni kutokana na kazi ambazo mnazifanya hizo za kukumbatia wasanii kwenye videos au nini?
Kazi my dear, kazi. Yaani kazi ukuta inachangia hata 70%.
Okay.
Yes, sikuwa single. As I'm talking right now.
Okay.
Anyway, kwa ndo hivyo jamani, kazi, lakini mnatakiwa tu muelewe watu wakiwa wanafanya kazi. Hakuna kazi nyepesi. Kazi zote ni ngumu, lakini mtu ikishakuwa ni kazi yake, anafanya kazi kama kazi zingine.
Okay. Okay.
Kwa hiyo sisi ni watu royal. Mtupende.
Subiri kwanza. Unajua kitu kimoja kinachonishangazaga? Watu maarufu specific hata je vixen, unamuuliza vixen unaweza kudate na msanii? Anasema hapana, siwezi kudate na msanii. Lakini ukiangalia msanii ndiye mtu ambaye anaelewa kazi yako. Ni watu ambao mnaelewana zaidi, anajua kwamba wewe ni vixen, anajua kwamba ile ni kazi kama ambavyo yeye kwake ni kazi, na mnaweza mkawe kwenye mahusiano na mkadumu. Lakini kwa nini wengi waga hampendi kabisa kusikia masuala ya kudate na wasanii?
Wasanii wana date na wasanii wanadumu. Kwa hiyo issue ya mahusiano haihusiani na kazi, haihusiani na career kwamba eti mkiwa mnafanya ofisi moja labda ndo mtadumu. No.
Okay.
Yaani inatakiwa tu watu wawili ambao wamekubali, wako loyal, wako decent, wamekubali kuingia kwenye mahusiano, ndo mahusiano yanawaka. Lakini ukiniambia eti kwa sababu dancer na msanii mnashoot wote sijui, ngumu.
Ni ngumu.
Kwa sababu unachokifanya, yani wivu upo.
Okay.
Wewe utaenda utashuti, hautashuti video na yeye kila siku.
Yeah, that's true.
Kuna siku zingine utashuti na mtu mwingine na yeye atashuti na watu wengine. Oh, kama nyinyi sio watu loyal, sio watu decent. Lakini kuna wasanii wamefunga ndoa na wanaishi na wana watoto.
Yeah, na wanaishi na wanapendana.
Yeah. Kwa hiyo yani ni issue ya kuwa tu mmekubaliana wote bwana.
Ama mmekutana na watu sahihi.
Sio kwamba ni watu sahihi, wanakoseana, lakini ndio hivyo, ukisha choose a path unatakiwa tu you go through it.
Okay, nakubali. Kwa hiyo kwa upande wako you're good to go with msanii kudate naye kama mkielewana.
Hapana bwana.
Kwa nini?
Hapana, mama wangu alikuwa ananiambia nataka date na wasomi, lakini ninavyojiona hapa kwa sasa hivi bwana.
Hataki umpeleke mtu mwenye dread nyumbani.
Sasa dread hiyo si sanaa. Yaani nikwambie kitu, mimi sijachaguaga, mimi sinaga wale wanaitaga ma Prince Charming, sinaga. Kwa hiyo yani yeyote itakayotokea, tutakayekutana hapo mbele bwana, tukapendana, ni huyo huyo ataenda nyumbani, kwa sababu at the end mimi ndo nitaishi naye, sio wazazi.
Mkapendana. Yeah.
Kwa hiyo hizo mambo za wazazi hawataki mtu mwenye dread. Na kati mimi ndo huyo namtaka, itakuwa ngumu.
Watajua wenyewe. Anyways, mimi natamani turudi kwenye masuala mazima ya chuo. For what I know, haukuwa na mkopo chuo, yani haukuwa na bumu or whatever.
It was hard.
Na ulikuwa unafanya kazi. So, do you mean to tell me kwamba ulikuwa unajilipia ada kutokana na pesa ambayo ulikuwa unaipata kwenye desk?
Ai, kwa kweli nilikuwa nachangia 2%. Mi mama yangu amenisomesha na mikopo.
Okay.
Lakini pia mimi nilikuwa najichangia kwa sababu huwezi ukamuomba mzazi kila kitu.
Okay.
Kwa mi wazazi wangu ndo hivyo bwana, walikuwa wanafanya wanakopa huko.
Umesoma.
Nasoma, tutalipaga madeni.
Okay, so ile degree ambayo umeipata sasa, how are you planning to use it? Kwa sababu umesoma sociology.
Yeah.
Sasa how are you planning to use the sociology degree? Wanapenda kuiita major. Umejipangaje kuitumia major yako? Kwa sababu tunaona ndo kwanza kwenye career, maana tunaona sasa ushakuwa vixen mkubwa, jina lishakuwa, ushakuwa dancer, umesha focus huku kabisa.
Kwenye nini sasa, kwenye career?
Huku kwenye sociology tunaenda yani tunafanyaje?
Sasa hiyo unadhani basi inahusiana na sanaa?
Tuna give up a degree, tuna focus na huku.
I can't give up a degree. Yani kila kitu nakipa tu muda.
Okay.
Ipo siku tu nitaamka nitaenda ofisini na vyeti vyangu kutafuta ajira. Unajua maisha haya. Kuna siku yanakupiga. Kuna siku watu hawashuti.
Okay.
Alafu pia hizi kazi za sanaa trend zinaendaga na trend.
Yeah.
Kuna kipindi hautakuwa kwenye peak. Hakuna mtu atakuita. Kwa hapo ndipo unageuza bwana, hapa sasa nitakiwa nirudi kwenye elimu.
Nitumie kwenye vitabu. Okay, so you're very careful na vitu ambavyo unavifanya kwa sababu unajua kwamba kuna baadhi ya vitu ukivifanya kwenye sanaa hautakuja kupata kazi kwenye makampuni ya watu.
Yeah, I'm very sensitive na hizo vitu.
Okay. Okay. So how are you dealing with zile comments za watu kuona kwamba Vixen ni malaya, Vixen wana na wasanii au amelala director ili apate pesa na nini? How are you dealing with those, kwanza hizo challenge lakini pia comments za watu?
Comments za mtu ambaye hahusiki na sanaa mimi hata haziniumizi.
Okay.
Alafu kitu kingine, yani ukishaamua kuwa kwenye industry, unajua kabisa lazima kutakuwa na hizo comments, lazima kutakuwa na hizo kiki, sijui wanasema hizo kuzushiwa.
All right.
Yani kwa hiyo you have to know how to deal with it.
Okay. Madensa wanakujaga wengi, wanafanya vizuri ila wanafika kwenye peak fulani ambayo upo sasa hivi and then wanaanza kushuka chini. Yani kuna kipindi followers wanapanda. I can see your interaction on Instagram. Numbers ziko impression ni nzuri, watu wana visit your page, video zako zinaenda, wasanii wana repost, washakujua kwamba there is this someone named Phina yuko sehemu fulani. Sasa mimi natamani uniambie kwa upande wako unahisi ni kwa nini inafikaga hiyo level alafu wale madancers au wale vixen wanashuka badala ya kuendelea kukua?
Yeah, sio kwa madancers tu. Na nafikiri tu ni mtu yoyote, yani kuna namna ukifika kwenye peak, unatakiwa uzidi kupambana ufike juu zaidi.
Okay.
Ukifika kwenye peak alafu ukarelax kwa sababu unaona simu sijui ya Chibu amekupigia, unaona Nandy kakupigia, unaona nani kakupigia, unaona mimi siwezi kushuti tena clip bwana.
Okay.
Nyimbo za watu zinatoka, yani hujiengage hata nicheki. Yani kuleta kama dharau, yani unaona kama mimi nimefika.
Okay. Okay.
Hiyo nahisi ni sababu inachangia.
Ni mbaya. Okay.
Kwa sababu unapomletea mtu yani ile kwamba utanitafuta tu kwa sababu mimi bwana na followers milioni 1. Ukitaka kazi yako utanicheki tu.
Okay.
Kwa dharau, hata kama ukiona, yani hata kama ukiwa ofisini, hata kama ukiwa na cheo. Dharau.
Kwa unavyoona wewe dharau ndo zinakuwa nyingi alafu wanajisahau wanapotea.
Dharau na kujisahau, kujisikia, yani kuona kama umefika. Unajua yani sehemu ukishaona kama yani mimi hapa ndo nilipokuwa napataka. Kwa maana kina Bakhresa walali.
Okay.
Yani anauza hadi vitu vya 500 kwa sababu pesa anazo, lakini bado anatamani kuwa na pesa nyingi zaidi.
Okay.
Kwa hiyo hatutaki kuridhika bwana, tunatakiwa tupambane.
Okay. Nakubali. Sasa natamani niambie ni video ya msanii gani ambaye ama ni simu ya msanii gani ambayo uliipokea ikakushtua kidogo like okay, it's me. Au uka feel like okay, huyu mtu ananitania au ni yeye kweli, like ilikuwa ni simu ya kazi kakucheki kwa ajili ya kufanya kazi pamoja au uliambiwa unaenda kufanya naye kazi and ulikuwa surprised ama ulikuwa shocked sana?
Hapana.
Ulikuwa ushajiandaa kisaikolojia kuzipata simu kubwa?
Sio kama nilikuwa nimejiandaa kisaikolojia, lakini yani niseme tu wasanii wengi ambao nimefanya nao kazi. Yani nilishawahi kufanya nao kazi hata kabla hawajanipigia mimi simu. Kwa hiyo kitendo cha yeye kunipigia mimi simu alafu tulishafanya kazi, yani akinishtui sana kusema ni kama nipokee simu sijui ya Chris Brown ya nani.
Inakuwa imezoeleka.
Ni mtu ambaye hujawahi kukutana naye, hujawahi kufikiria, unajua.
Lakini wasanii wetu hawa tunafanya nao kazi, hata kama yeye alikuwa hajakuonaga kwenye hiyo kazi, aliita dancers 100 na wewe ukawepo, hakukuona hapo.
Okay.
Kwa hiyo siku akikupigia wewe, si ulishafanya naye kazi, kwa hiyo unajua labda alijiona kwenye kazi yake akapenda.
Okay, lakini pia kuna kitu kimoja mimi natamani kijua, na nafikiri watu wengi wanatamani pia wajue. Unajua kuna zile videos ambazo unakuta kuna madancers la yani 100, 150, yani wengi kichizi, like how are you guys getting paid? Like mnalipwaga vipi? Yani like mnalipwaga shilingi ngapi?
Sasa hapo ndo kila mtu huwa analipwa tofauti, na hao dancers wote 100 150 wanaitwa na watu tofauti tofauti.
Mnapewaga pesa au? Okay.
Ehe, kwa hiyo wewe utaongea na malipo yako na mtu aliyekuita.
Okay. Nakubali. Anyways, mimi natamani niambie pia changamoto gani ama kuna story gani ambayo ishakukuta kwenye safari yako ya dancing ambayo you will never forget. Okay.
Mimi na hela jamani. Yay, changamoto za malipo, kuna watu wao tulishafikishanaga hadi mapolisi.
Okay, hebu tupe hiyo story ilikuwaje?
Hiyo story bwana, ni kama tu nilipigiwa bwana, kuna kazi hapa mnatakiwa mshuti, tena niliambiwa ni video, mnatakiwa mshuti. Msanii sasa siwezi kumtaja, lakini nikapigiwa hivyo nikaambiwa tena kama unaweza kuja njoo na dada mwingine mmoja. Nikasema sawa, nikatoka nyumbani nikaenda bwana, tukakutana na hao watu, tumekaa hapo, tumefika eneo la tukio ilikuwa ni saa 12 jioni, tunasubiri kushuti.
Okay.
Tumekaa bwana, tumekesha, tumekuja kuanza kushuti saa 7 za usiku. Tumeweza kushuti saa 12 at the end. Na watu niliowaita, nashangaa tu hela inayotoka babu na kukesha hailingani. Na mtu nilimuita mimi nilimwaminisha bwana msanii mwenyewe ni mkubwa, yani kazi yenyewe hela itakuwa, alafu ni mtoto fulani hivi wa kishua unajua.
Nzuri.
Kwa hiyo yani ni kama tu respect kuja. Alafu mwisho wa siku akuja kuniambia ni hela ambayo mimi nitakuja kupewa hapa, naweza kupewa hata na boyfriend wako nikimpigia simu.
Okay.
Nikasema Mungu baba. Nikamwambia bwana basi wewe fanya hivi, chukua hii ya kwangu na hiyo ya kwako, wewe nenda, kwa sababu I trust me ndo nilikosea bwana kukuita, alafu pia hiyo kazi sikuuliza, yani like
Nimeatinga. Nilikule bei itakuwaje?
mnatulipaje, kwa sababu tu mimi niliambiwa bwana msanii ni fulani na nikaona kwamba hatozingua, lakini ndio hivyo.
Okay. Pole mama. Anyways, mimi natamani nijue pia tunaona mkifanya dance challenges mbalimbali, tunaona mkicheza nyimbo za wasanii, tumeona mkianzisha challenge specifically sasa hivi wewe na Pasquiza mmekuwa mkiwa closely sana. Mkianzisha challenge labda afu mnazifanya, mnazipush, mna influence watu wengine wafanye na nini. Hivi utaratibu wa kulipwa ule unakaaje? Au kama wewe ni dancer wa Mimimazi tayari utafanya tu kwa sababu ni dancer wake, au kunakuwa na fungu kidogo pale la kufanya challenge?
Yeah. Yani kwa sasa hivi naweza kusema kwamba wasanii wamekuja kugundua kwamba challenge ndo zinapeleka ngoma mbele, yani ndo zinafanya watu wasikilize, kwa sababu sasa hivi social media ndo kama vile imekuwa chachu ya ngoma kwenda ya.
Yeah. Ya kupush ngoma.
Kwa hiyo msanii akikucheck bwana anataka umtengenezee challenge, I mean choreography ya challenge ya nyimbo yake, ina maana ataongea na wewe kuhusu payment.
Okay.
Na kama mimi na Pasquiza tunavyofanya ni kwamba msanii akicheki anakwambia bwana, mimi nataka labda choreography ya nyimbo yangu, nyimbo ni hii hapa, inatoka siku fulani. Kwa hiyo hapo katikati nataka sisi tutengeneze choreography ambayo tutakuwa tumeshakubaliana na msanii, bwana, kwenye hii hapa wewe utatulipa kiasi fulani, ambapo sisi hapa tutashuti clip yako ambayo tutaipost labda Instagram na TikTok.
Okay.
Ukitaka clip zaidi ya moja inatakiwa au lipande.
Malipo yaongezeke. Okay, sasa lakini unaweza ukatuwekea wazi. Nakumbuka Seti alisha Set Phoebe aliweka wazi kwamba yeye kumfanyia mtu challenge ya TikTok tu ni 250,000 kuweza kufanya ka video kamoja tu akaonekana sura yake. So kwa upande wenu nyinyi price imekaaje?
Sasa kwa sisi itategemeana na msanii.
Okay.
Mimi siwezi, huwezi ukaniambia eti atatokea msanii ndo kwanza yani ndo anajitafuta afu mwambie bwana mimi hapa bila 500,000 siwezi kukushutia clip yako.
Okay.
Kuna clip zingine tunafanyaga kama support. Yani it depends, unajua sisi ni binadamu. Kwa hiyo kuna clip zingine tunafanyaga kama support, lakini clip ambayo inahusisha pesa bwana, sisi tunaongea na mtu direct. Mimi siwezi nikakwambia hapa eti price yangu ni milioni 1 kwa clip.
Okay. Nakubali. Lakini pia natamani uniambie, sisi tumekujua baada ya, yani umeanza ku rise sana baada ya Mbosso kukutambulisha. Nakumbuka ilikuwaga ulifanyaga challenge, ilikuwa Cheka Tu. Ni Cheka Tu ilikuwa au ni Big Sunday?
Ile performance.
I think, yeah, performance ulifanyaga jukwaani, I remember that. Na ulivyofanya vile akapenda, akakusema utawasiliana kina Drama, watakuingiza kwenye group alafu utakuwa one of my dancer. Wewe tayari ni dancer wake official au iliendaje ile story? Yani iliishiaje?
Siwezi yani mimi mwenyewe sijui.
Okay.
Kama mimi sijui, kwa hiyo nashindwa
Kwenye group kuingizwa tena?
Hapana.
Okay. Kwa hiyo mlikunjiana wa ndani walikataa kukupokea.
Sababu mimi siwezi pia kuongelea kwa sababu mimi nipo nje.
Okay.
Sikuingizwa hata.
Okay.
Sikuongeleshwa chochote, lakini I remember mazoezi nilifanya. Na pia Mbosso mimi hata nikikutana naye popote, yani ni my brother, tunawasiliana, yani hivyo. Yani ni mtu poa. Na kazi zake hata hiyo video yeye pia ndo aliniambia mimi niwepo.
Okay.
Yani kwa yani sijui pia performance za stejini unajua zina idadi ya watu. Kwa hiyo nahisi ikitokea performance ambayo inahitaji watu wengi, labda atanikomsa.
Utamuita. Okay, talking about Mimi Mars sasa, wewe ni official dancer wa Mimi Mars, nafikiri ulileka hilo wazi. Tunatamani tujue ilikuwaje mka end up kufanya kazi pamoja.
Itokea.
Okay. Ni nani alikulink up? Ni Pasquiza au ni nani? Oh, how did it happen?
Kwa Mimi Mars ni Pasqueza.
Okay.
Mimi yani ni hivyo kutokana tulipokuwa tunafanya kazi hivyo tunashoot, akasema nataka kuna show nataka tufanye ila uje na yule dada mwingine. Kwa hiyo yani
Okay. Mkaenda ndo mkawa official.
tuenda tukafanya kazi na kazi ikiwa nzuri na maana siku nyingine utaitwa tena.
Okay. So natamani kujua kitu kimoja. Hivi ukiwa official dancer wa msanii unalipwa mwisho wa mwezi au unalipwa kwa kazi?
Sasa ni makubaliano, maana hata makampuni yana watu ambao ni wafanyakazi permanent lakini wanalipwa kwa siku, na kuna wafanyakazi permanent ambao wanalipwa kwa mwezi. Kwa hiyo ni makubaliano.
So kwa upande wako vipi wewe? Are you end of month au?
Mimi sidhani kama ni official dancer wa mtu yote, maana sina mkataba.
Ah, mnafanya kazi closely.
Ila tu mimi na watu ambao najua ni yani nafanya nao kazi, yani ikitokea kazi yake atanipigia.
Okay. Hebu tuambie one of your most paid video so far.
One of my most paid video. Video. Sikumbukagi hata jina bwana. Alafu msanii alikuwa gani mchipukizi.
Okay.
Sikumbuki jina. Lakini msanii mwenyewe ni mchipukizi na jina lake silikumbuki. Na sidhani hata kama ilitokaga, sikufuatilia
Okay. Ila alikulipa vizuri.
sana.
Wow. How much was it? Hautaki kutuambia ilikuwa milioni ngapi?
Hapana bwana.
Kwa nini unatuficha sasa?
Hapana, walivyo hilo naweza nikaa kumbe watu walikuwa wanani expect high wakaona kumbe bei hiyo.
Kumbe bei rahisi. Kumbe 50,000.
Najifungia bwana.
Anyways, pia mimi nataka nije kwenye most interesting question ambao watu wengi wanapenda kusikia kutoka kwenu. Sasa wadada ambao ndo mna evolve huko Insta mnakuwa na nini. Hivi wewe kwenye mahusiano unaangalia pesa upendo?
Kwa mahusiano. Inategemea sasa na mtu atakapokuja. Unajua kuna mtu mwingine anakuja na kuapproach na pesa.
Okay.
Kwa hiyo unaenda kwa pesa alafu baadaye upendo unafuata huko huko. Kuna kweli kwa mtu, alafu kuna mtu mwingine anaweza akaja tu bwana ukamwona ni mtu decent alafu hana pesa hizo lakini akawa anakuhudumia. Kwa hiyo yani mimi mtu atakapokuja ndio hivyo hivyo tunaenda.
Okay. Lakini kwa upande wako unaamini kwamba mapenzi hayawezi kwenda bila pesa?
Siwezi nikasema hawezi kwenda tena wapi kama hamna hata nauli. Mapenzi bwana haiwezi kwenda bila pesa. Yaani iwepo tu pesa kidogo unajua, sio lazima iwe pesa nyingi.
Okay.
Yaani iwepo tu pesa kidogo bwana ya kubrag, yani like my boyfriend, unajua my babe.
My man. Nakubali bwana, lakini natamani niambie ni kitu gani ambacho ni most expensive gift ambayo ulipokea kwa mwanaume wako ambao ulikuwa naye kwenye mahusiano. Maybe then unajua sasa hivi ushatuambia uko single.
Mwanaume wangu. Yaani nikwambie kitu, wanaume zangu mimi hawajanipaga zawadi. Kweli mimi ndo nawapaga.
Wewe umeniambia mapenzi hayaendi popote bila pesa. So uko unaangalia.
Ndio sasa, yaani labda ni watu, unajua kuna wale wanaume wengine sio hao, pesa anazo.
Ah, pesa anazo ila hakupi.
Anakupa lakini hakupi zawadi. Yaani unajua kuna wale wanaume ambao ni ma romantic guys, yani atakuletea maua, Valentine's atakupa heels, lakini ni wale watu ambao bwana anakuambia unaona hicho kiatu? Kachukue. Au upo tu nyumbani unaona bwana dereva limekuja hapo. Lakini sio kwamba yani magifti hayo, lakini
Kwa zawadi kwako inatoka iwe gari, range ndio utaona ni zawadi.
nyumba, kiwanja, unajua sasa hivi bana miaka inaenda, maua maua. Sasa mimi maua yenyewe asubuhi unaamka yamenyauka bwana, mpe mtu asset ambayo ni permanent, mpe mtu kiwanja, mpe mtu gari, bana.
Hivi Phina, kwako nini definition ya urafiki?
Urafiki. Urafiki mimi ni watu ambao tupo nao kipindi cha shida. Unajua mtu ambaye upo naye kipindi cha shida, kipindi cha raha hawezi akakuacha.
Okay.
Hamnaga mtu apendi raha.
Yeah.
Ila watu ambao unakupa nao kipindi cha raha, wewe kwenye shida wanakimbia.
Ni majanga.
Mimi marafiki zangu ni wale watu ambao nipo nao kipindi yani like I'm down, najua kabisa hapa nikimpigia Pasquiza ama nikimpigia nani atanitia hapo.
Okay. Nakubali bwana. Anyways, mimi natamani niambie hivi, how was it ulivyomwambia mama yako kwamba anataka kuwa video vixen?
Sasa mimi sijamwambia, alilitokea tu kwenye I mean mimi nilianza kama dance.
Alianza kukuona tu? Yeah, I know that.
Mimi mama yangu hajawahi kunipingaga, niseme ukweli, ila my dad ndo hakuwahi, yani hakuwa accept at first.
Okay.
Unajua hakunaga mzazi, wazazi wanaonaga kama sanaa ni uhuni. Kwa yani umesoma kote, yani umefika huko chuo kikuu ndo unataka tena uingilie kwenye mambo ya masanaa huko.
Okay.
Babangu hatukuongeaga bwana karibia mwaka mzima nilivyoanzaga kucheza.
Okay.
Lakini ilifikia tu kipindi, unajua ni ile alikuwa anakataa kwa sababu ukiwa una mwanzo ni mgumu. Lakini ikifikia kipindi ambacho mzazi anaona huyu mtoto haombi pocket money, amelipa kodi peke yake. Masuala ya ada asumbui kama vile ilivyokuwa zamani. Hela ya kula mimi simtumii, yani unajua. Alafu muda mwingine yeye anakwama anakupigia afu unampa, anaona kumbe mimi nilikuwa labda nafikiria vibaya, unajua.
Ni real deal. Okay.
Kwa hiyo ikatokea tu yeye mwenyewe bwana, ikitokea labda hata nipo kwenye interview anawapigia marafiki zake.
Okay.
Bwana angalia kipindi fulani mwanangu yupo anahojiwa, lakini mimi aniambii, mimi hata ukiwa anaangalia TV nyumbani, toeni bwana.
Okay.
Yaani anafanya kama hakubali mbele za watu.
Hataki.
Lakini saa hizi mimi my dad ananipigia kabisa. Bwana hapa naona Ali Kiba ana perform hapa, sijui mbona sikuoni?
Mbona sikuoni?
Bana mimi hapo sijafanya, nilikuwa na kazi nyingine.
Oh. Okay.
Uliniambia uko kwenye interview ni kipindi gani hicho? Unajua kwa anafuatilia kwa karibu kwa I thank God.
Okay. That's amazing.
Hivyo mimi wazazi wangu ni wananielewa.
Hivi ikitokea ukaja kuwa na mtoto au mdogo wako, unaweza ukamuadvise aingie kwenye industry ambayo upo?
Hapana bwana.
Kwa nini?
Ila sijui, sijajua kwa sababu mimi kwa kweli kwenye wadogo zangu sijaona mtu ambaye yuko interested na kuingia kwenye masuala ya sanaa. Lakini pia sio lazima nyumba nzima bwana mfanye sanaa.
Okay.
Ila ikija ikatokea mtoto wangu akafanya huko sanaa huko mbeleni na nikaona ni kitu ambacho anapenda, nitamsupport.
I'm support na 100%.
Nitamsupport sasa kwa sababu itaweza kuwa ni damu imefuata kwenye damu, mtu unaweza ukamkataza mtu kitu ambacho labda amerithi, unajua.
Okay. Nakubali bwana. Anyways, ni what's the hardest part ya kuwa video vixen?
Hardest part. Labda niseme hii kazi hiyo na maisha ya nje, yani unajua mavixen kuna namna wanachukuliwaga, wanaonekanaga kama ni wadada fulani ambao wamefeli maisha, wakaamua tu waingie kwenye uvixen kwa sababu ni warembo warembo, unajua.
Okay. Waingie kwenye vixen. Wajishaue kwenye video. Okay.
Lakini mimi naamini yani kila kazi ina ugumu wake na wepesi wake. Kwa hiyo ugumu wa kazi ndio utamu wake.
All right. Lakini lastly, kabla tujaondoka humu ndani, natamani utuambie, kwa sababu hichi ni kipindi cha mwisho wa mwaka ambacho tunaangalia mwaka mzima pia, natamani tuongelee kwa upande mzima wa industry, not as a dancer individually. Unaionaje industry ya dancing pamoja na vixen kwa mwaka huu? Imekuwa, imeshuka, imepanda, imeenda kushoto, kulia, au umeionaje?
Industry ya dancing imekuwa sana, yani imekuwa sana. Unajua mwanzoni dancers walikuwa hawathaminiki kama ambavyo sasa hizi wanathaminika. Unajua sasa hizi msanii hata akitoa ngoma anawaza kabisa, hii hapa nikiwapa labda kina Poshi, hii nikimpa labda Angel, hii nikimpa Fina, nikimpa Pasquiza, ngoma hii inaenda sehemu.
Inaenda.
Lakini zamani nahisi pia namna watu walivyokuwa wanajiweka labda ilikuwa inamshusha labda malipo, unajua sasa hizi yani unaitiwa kazi ambayo malipo yake yanakuridhisha hata kufanya zaidi, unajua unapolipwa hela nzuri unafikiria zaidi.
Wow. Okay, nakubali bwana. Sasa Fina, nitacheza tena kwa sababu huku leo ndani ni watacheza leo, ila kwa sasa hivi inabidi Fina ampishe Pasquiza kidogo aje hapa tusikie mawili matatu kutoka kwake na yeye, and then you know how we do it, ni kufurahi na kuenjoy. Alafu tena mwisho wa mwaka sasa hivi ni kufurahi zaidi. Kwa Fina, mimi natamani uzungumze na mashabiki zako, lakini pia Pasquiza uanze kusogea huko dada.
Okay, jamani mashabiki zangu, mimi nawapenda, endeleeni kunisupport, mimi siwezi bila nyinyi. Naona yani nahisi kitu ninachokifanya ni kikubwa na ni kizuri, ndio maana mnakisupport.
Spotlight.